Eneo lote ukiacha lile jengo kote huko umeme hakuna, na vilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilisahaulika, lakini baada ya kuongea na Injinia Gamba akasema hii itakuwa awamu ijayo. Sasa sielewi kwa nini iende awamu ijayo wakati hii ni mitaa ambayo ni muhimu sana na imezunguka makao makuu ya mkoa. Sasa makao makuu ya mkoa kuna umeme, lakini huko ndani Nambala hakuna umeme. Sasa sijui ni upungufu wa nguzo au shida ni nini.
Maana ya kuwa na kituo cha kupoza umeme hapa, kwanza walinzi wa kwanza ni majirani. Wala hii halihitaji kwenda kufikiria kukaa. Sir MD, Naomba ukae na meneja wa kanda na wa mkoa, kuanzia wiki ijayo tuanze kupelekea umeme maeneo yote haya.
No.
Haya yote haya bila kujalisha jina gani. Tumejenga kituo cha umeme hapa, mambo mawili: kuimarisha umeme hapa hapa unapotokea umeme, unapotokea na kwenda maeneo unakoelekea. Kwa hiyo huwezi kuwapatia umeme wananchi wa kilomita 7 wanaolinda kituo kinachozalisha umeme halafu usiwapatie umeme. Watakilindaje? Ndani ya siku 10 muanze kupeleka umeme kwenye maeneo haya. Na hilo sio swala la mradi, ni TANESCO wenyewe. Sawa jamani? Na bei ni 27,000 na msiuzie nguzo wananchi. Maana tunaweza tukatoka hapa mkaanza vya nguzo. Nadhani tumeelewana. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana.
Labda wakusikia wananchi, maana wamekusanyika hapa.
Habari za nyumbani? Poleni sana jamani, naitwa Kalemani. Hatuna kipaza sauti ndugu zangu. Naitwa Kalemani, waziri wa nishati. Poleni sana wananchi wa Mambara. Lakini ndugu zangu tumeona tuwasalimie. Nilikuja kukagua kituo hiki cha kupoza umeme cha hapa kwenu. Na tulikuwa na kituo cha kupoza umeme huko nyuma na mlikuwa mnapata kazi sana kuwaombea umeme. Lakini kabla hajamaliza nikasema hapana. Kama kituo kimejengwa hapa kinapeleka umeme mpaka kilomita 7, watu wa kwanza kufurahia na umeme wa hapa ni majirani wa hapa. Sawa ndugu zangu. Kwa nimetoa maelekezo maeneo ya mitaa yenu, vijiji vyenu ambavyo havina umeme kwa sasa, TANESCO wenyewe wanaanza kupeleka umeme ndani ya siku 10 kutoka leo kwenye maeneo yenu. Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wetu oye! CCM oye! Kwa hiyo hilo la kwanza niwaombe muwe na matumaini. Nimekuja kukagua mwenyewe, nitafuatilia mwenyewe. Mradi huu nilikuwa naufuatilia kila siku. Nikiwa bungeni wakiuliza natoa maelekezo kwa meneja wetu. Tumeleta hapa zaidi ya bilioni 2.6 kwa ajili yenu ili kusudi muweze kupata umeme. Kwa hiyo tunaomba muiamini serikali.